Kushamiri kwa matukio ya ukatili wa kijinsia katika jamii ikiwemo kulawiti watoto, ubakaji na mauaji kunatokana na jamii kuyafumbia macho matukio hayo kwa kuwalinda wanaofanya vitendo hivyo, jambo ambalo linachangia vitendo hivyo kuendelea kutokea. Hayo yameelezwa na wadau wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia mkoani Shinyanga wakati wakijadili namna ya kukomesha matukio hayo, ambapo wamesema ushirikiano mdogo wa jamii umekuwa ni kikwazo pamoja na kumaliza kesi hizo ngazi ya familia, huku madaktari wakitakiwa kuacha uoga na kwenda kutoa ushahidi mahakamani.
Lakini tusichoke, kwa sababu matukio haya yanabadilika kulingana na mabadiliko ya mazingira. Leo ukiweka, yani leo ukikabiliana kwa namna hii, kesho wahusika wanabadilika, wanakuja kwa namna hii.
Hawa watoto ndugu zangu ni wa kwetu. Usizani kama leo wewe upo na mwanao yuko salama ukazani utaishi maisha yako yote na mwanao atakayekuwa salama. Mtenda uovu hawezi akachagua anamtendea nani.
Hata sisi pia mawakili, mahakimu, kila mmoja akiogopa kwa nafasi yake kujenga uadui na undugu wa mshtakiwa kwa mshtakiwa, hatutaweza kutenda haki. Kwa hivyo basi tunaomba madaktari wasiwe na dhana hiyo.
Tunaposemea maendeleo kwa taifa lolote linaloendelea, linaendana sambamba na masuala ya usimamizi na utoaji wa haki.
Bado matukio yanatokea kila siku na bado matukio haya yanafichwa, na akiendelea kufichwa manake hayataisha. Kwa hiyo nitoe wito kila anayetekeleza afua za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kuongeza bidii katika kuelimisha jamii juu ya madhara ya mila na desturi kandamizi.